Mtazamaji wa Maelezo TV, tuko ndani ya behewa. Hili ni behewa la wahandisi ambalo linatumika kwa ajili ya kubeba mizigo, lakini pia linatumika kwa ajili ya kubeba wahandisi, lakini wenyewe wataalamu wanasema linatumika kama initial test. Jana sikumuona Dr. Jimmy Jonas. Jimmy Jonas, nimekuona leo, jana ukuwepo. Hebu tupe treni ndo kwanza inaondoka, test yake unaifeel vipi?
I say hiyo kiwango cha juu kabisa kabisa kabisa, yaani ni iko comfortable kabisa, hakuna mtikisiko. Na kweli kama unavyoona humu ndani kama kiwango cha kimataifa kabisa, viti vizuri, na kila mmoja unayemwona hapa anafurahi kwa sababu treni hii ni ya uhakika kabisa. Kwa kweli ni hatua kubwa sana tumepiga kama nchi.
Starehe ndio hii tunaiona. Mwenye kunywa juisi atakunywa bila matatizo, mwenye waini atakunywa bila matatizo, lakini kikubwa ni kwamba mategemeo yetu safari, ule umbali wa safari, kupoteza muda ambako kulikuwa kunatumika mpaka sasa hivi kutapungua. Maana ina maana kwa masaa machache utakuwa umefika unakokwenda. Kwa hiyo ile moto wa hapa kazi tu utatimia. Unatoka masaa 2 huko Dodoma unatekeleza kazi yako. Tuko hapa tunatekeleza.
Na sisi tulisema hapa kazi tu. Sasa tunaifanya hiyo kazi kwa vitendo na kazi tuliyoifanya inaanza kuonekana. Tumefika asilimia kubwa tu, sisi wenyewe tumepita na tumeona, na kama wenzangu walivyosema, kwa kweli kila kitu ni hapa kazi tu.
Project ni mtambuka, inashirikisha serikali yote. Zungumzia ardhi, maana yake ni wizara ya ardhi, mikataba maana yake ni katiba. Unapozungumzia kutafuta wafanyakazi kutoka nje ya nchi, unazungumzia wizara ya kazi. Lakini vivyo unapozungumzia kuhusu wafanyakazi kutoka nje ya nchi, tuna wakati fulani lazima tunakuwa na consultation na foreign wizara yetu ya mambo ya nje. Kwa hiyo unapozungumzia mambo ya mikataba, mambo ya wafanyakazi kutoka nje ya nchi, vivyo unazungumzia wizara ya mambo ya ndani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wizara zote, serikali yote iko hapa. Kwa hiyo sisi kwa TRC tunapoona wakati mkuu anatutembelea hivi, inaturahisishia sana kazi. Tumepita ardhini huko, tumepitia shule. Kwa maana yake unazungumzia wizara ya elimu, wizara ya TAMISEMI. Kwa hiyo inaonekana kama ni wizara ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, lakini basically ni mtambuka.
Kama mnavyoona nimetulia, sina tashtiti yoyote, sina jakamoyo, na hata mnaona simu imetulia kabisa, haitikisiki. Kwa hiyo haya ndio yajayo, hii ndio Tanzania ijayo. Na katika miaka hii nimekuwa nikisema na kusisitiza kwamba serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inawaletea Watanzania kitu maridhawa, kitu ambacho kitasuuza mioyo yao, kuwaondolea jakamoyo kama nilivyosema. Hii ni treni tu ya majaribio, lakini kama unavyoona hapa kuna chakula nimeagiza kinakuja, lakini unaweza ukaona mfano wa simu tu, haitikisiki, imetulia, haichezi kokote. Hii ndio Tanzania ijayo kwa Dar Morogoro, lakini hii ndio Tanzania ijayo kwa Dar mpaka Dodoma, na baadaye tutafika mikoa mpaka kanda ya Ziwa na kuunganisha nchi yetu kwa reli na treni hii ya kisasa. Kwa treni hii iliyotulia namna hii tutalinki mpaka DRC, Burundi, mpaka Kongo.
Kwa kweli ni faraja ukisikia hapa kazi tu, hapa ndio hapa kazi tu. Mpaka sasa hivi tumeona mifumo ya mawasiliano tayari imeshawekwa, mifumo ya umeme unaona minara tayari imeshasimama. Kwa hiyo tunajivunia kwa kuona kwamba wizara imeangalia miundombinu kwa ujumla, na ni kwamba ukianza usafiri wa kibiashara tayari tutakuwa tuko tayari. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tunawapongeza viongozi wetu na wananchi kwa kuangalia na kusimamia uwepo wa mradi huu.
Kwanza soda kama wanavyoiona haichezi, na hii ni faraja na furaha kwa wapenda viburudisho kwenye usafiri wa namna hii. Lakini kikubwa ni kwamba treni hii itakuwa ni kimbilio sio tu kwa Watanzania wanyonge, bali ni kwa watu wote ikiwemo makatibu wakuu, kwa sababu sasa angalau unaona stability ukiwa kwenye train, lakini pia usalama ni mkubwa kuliko kupita angani na barabarani. Kwa hiyo kimsingi sio kwamba masaa yatakuwa matatu Dar Dodoma kutuwezesha kufanya kazi, lakini kikubwa ni ule usalama, utulivu, huku kila na kuenjoy unachotaka na kwenda eneo la kazi na kurudi kuziona familia. Kwa kweli hii ni historia.
Tunazidi kukuletea maoni na mitazamo ya viongozi mbalimbali ambao wako katika msafara huu kutoka ofisi ya Rais.
Na mimi naungana na wenzangu makatibu wakuu pamoja na timu nzima, kwanza kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maono yake. Ni jambo kubwa sana hili. Wengi tulidhani tutaweza tukaishi Tanzania tusione haya. Tumeyaona nchi za nje, lakini leo tunashuhudia kwamba tunaona maendeleo makubwa. Kwa ni pongezi kubwa, lakini fahari pia kwa nchi yetu kuwa na kitu kama hiki. Ni fahari kijamii, ni fahari kiuchumi. Kwa hiyo kwa kifupi nadhani naipongeza sana serikali, lakini nahamasisha wananchi kwamba tuweze ku appreciate hizi effort za serikali, kuunga mkono, kuacha kuhujumu, na kikubwa kujipanga kwa ajili ya kuchukua hii fursa kiuchumi, kijamii na kadhalika.
Na sisi kama Wizara ya Nishati, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba umeme wa uhakika unapatikana kwa ajili ya kuendesha treni hii. Na hiyo kazi tayari imeshaanza kwa kujenga njia za kupitisha umeme huo kwa ajili ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tayari imeshafikia 87%, lakini kutoka Morogoro kwenda Ihumwa, lakini mpaka kufikia kule Makutupora na wenyewe ziko katika hatua tofauti tofauti. Moja tayari wanaingia kwenye majadiliano na nyingine tayari tenda imeshatangazwa na mwezi wa tatu huu kwenye tarehe 20 zitapokelewa. Kwa hiyo tuko vizuri na umeme wa uhakika upo. Treni itakapokuwa tayari kuanza, tuko tayari kuwapatia umeme na wananchi watafurahia matunda ya uhuru, matunda ya awamu ya tano kwa treni hizi za kisasa.
Na mtazamaji wa Maelezo TV, hivyo ndio tulivyohitimisha kilomita 68 za majaribio tukitoka station ya Kikombo kufika station ya Soga. Mmesikia wenyewe maoni na mitazamo ya waheshimiwa kuhusiana na treni hii ya kisasa, treni ya kiwango cha dunia. Fredi Mwanjala, Maelezo TV, Soga.